Lakini ninachoshangaa mimi, sindano amechomwa mwingine, kuumia anaumia mwingine, si umeelewa? Yaani sasa umechukua jiwe umelirusha wapi? Umelirusha kwenye kiza, hapo unamsikia mtu anapiga kelele, ina maana amehusika kwenye ile mechi, kwamba wao walikuwa wanaitaka hii mechi Simba apoteze, na ndio maana wamelalamika sana, lakini wamesahau kwamba Simba mwaka huu wamekuja na slogan gani? Simba wamekuja na slogan ya ubaya ubwela, na nilishawaambia tangu mwanzo nini maana ya ubaya ubwela. Wao wameitafsiri kizalamu tu, ubaya umerudi, lakini maana ya ubaya ubwela GB 64 nilishatoa maana yake, umeelewa? What you do we going to do, what you did we going to do. Ndio maana ubaya ubwela, utakachokifanya ndicho tutakachokifanya, sawa? Yaani wewe ukijua huu, sisi tunajua huu. Tulishaongea, ukinunua mechi tutanunua mechi, ukicheza mpira tunacheza mpira, umeelewa? Ukiteletea ugumu sisi tunalainisha, ukimwagia maji sisi tunafanya tunakausha, ukikausha sisi tunatia maji ili lainike. Ndio Simba ya mwaka huu. Kwa hiyo maana ya ubaya ubwela ndio ule ubaya ubwela, haumwachi mtu salama. Lazima pointi tatu tukizitaka lazima tuzipate. Na wachezaji wetu wanachonifurahisha katika siku ambayo Simba imecheza mpira ni leo. Pamoja na matokeo tumepata goli moja, lakini Simba leo imecheza mpira wa hali ya juu, isipokuwa ni bahati ya kutumbukiza mpira wavuni, na JKT walikuwa na defense, walikuwa vizuri sana defensively, umeelewa? Walikuwa wanakaa nyuma, sawa, mpira muda wote tunawachezea wao. Che Malone na Abdulrazak Hamza walikuwa wanacheza mpaka juu, mpaka katika mstari wa kati wanafika dakika 5 mpaka 10 mpira unachezwa kwenye yadi yao 45, yadi 50. Kwa hiyo moja kwa moja Simba leo walistahili kupata pointi tatu kwa sababu walijituma, yaani wachezaji wamejituma muda wote, yaani vile vitu vitatu ambavyo Simba GB tunavizungumziaga kila siku, swala la matumizi ya nafasi, commitment pamoja na time. Simba leo imeonyesha vile vitu vyote.